Tume ya Utalii Zanzibar imeshtushwa na taarifa ya mwanamke kutoka nchini Nigeria, Zainab Oladehinde, anayedai kutaka kuingiliwa kingono na mtu asiyemfahamu akiwa ndani ya chumba cha hoteli aliyofikia visiwani humo, na kusema kwamba uchunguzi wa madai hayo umeanza. Hatua hiyo imekuja baada ya mwanamke huyo kuandika waraka wa tuhuma hizo kupitia katika mtandao wake wa Twitter akituhumu kufanyiwa kitendo hicho mnamo mwezi April alipofika visiwani humo kwa ajili ya mapumziko ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Zainab anadai kwamba mwanaume huyo hakufanikiwa kumwingilia kimwili baada ya kumwambia kuwa ni vyema akatumia kondom kwani yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na ndipo mwanaume huyo alipoondoka chumbani humo akiahidi kwenda kuchukua kinga hizo. Zainab ameendelea kudai kwamba hata alipojaribu kuhitaji msaada wa hoteli hiyo hakupata ushirikiano mzuri, jambo ambalo anadai pia hata alipokwenda polisi hakupata msaada stahiki. Sasa Tume ya Utalii Zanzibar imeeleza kwamba huo sio ukarimu wa Wazanzibari na kitendo hicho si cha kiungwana kwa mtalii yeyote. Sasa hii ni taarifa ambayo wameitoa Tume ya Utalii Zanzibar kuhusiana na madai hayo ya mwanamke Zainab Odelahinde. Binti huyo Zainab kwa sasa ana trend sana kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter baada ya kushare taarifa hiyo kwenye ukurasa wake siku ya jana, akieleza tukio hilo ambalo mpaka sasa hivi hiyo tweet yake ina likes 95,000 na watu walioretweet ni 53.600, na watu wengi mbalimbali wa Kitanzania nao pia wamecomment na wengine wameandika kuhusiana na hili tukio analodai huyu binti kufanyiwa. Kwenye maelezo yake anasema tarehe 15 April mwaka 2021 alitoka Lagos nchini Nigeria kuja Tanzania kwa ajili ya kusherehekea hiyo siku yake ya birthday na vitu kama hivyo. So ndo anadai kufanyiwa vitu hivyo vya unyanyasaji wa kijinsia.